Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu yangu katika imani, je, unafahamu ya kwamba kuna mambo makuu matano mtu akiyakamilisha ndiyo anatakiwa atekeleze ibada ya funga? Jambo la kwanza, lazima awe Muislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anaowakubalia matendo yao ni wale ambao ni Waislamu. Jambo la pili ni mtu awe amefikia umri wa baligh. Yule ambaye amefikia umri wa baligh ni lazima aitekeleze ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la tatu ni mtu awe ni mkazi, yani asiwe msafiri, kwa sababu yule ambaye ni msafiri yeye ana ruhusa ya kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la nne ni mtu awe na akili timamu. Kila ambaye ana akili timamu anatakiwa aitekeleze ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na jambo la mwisho ni mtu awe na uwezo wa kutekeleza ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wewe ndugu yangu katika imani, kama haya umeyakamilisha, basi fahamu ya kwamba funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwako wewe ni jambo ambalo ni la lazima. Allah akubarik, anibarik, atukubalie saumu zetu.